Naomba niulize swali moja fupi tu jamani. Sawa? Hivi wanasema kwa nini inapofikia kwenye zoezi la kuvisha pete mwanaume lazima apige magoti? Why? Hi.
Hi.
Mambo.
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
What's your name?
Irene.
Hivi ni kwa nini wakaka wanavyoenda kuvisha pete lazima wapige magoti?
Kwa sababu yeye ndo anamuomba bwana bibi harusi kuwa mke wake. So it's also a sign of respect and yeah, kuomba like I'm asking you to be my lawful wedded wife. Yeah.
Wapi makofi mengi na vigelegele? Yaani nilifikiri labda nitazunguka sehemu nyingi nisipate jibu ambalo nalitaka, lakini nimefika sehemu moja nimelitaka, nimelipata. Makofi tena dada yetu. Kwa kifupi, wanapofikia kwenye zoezi la kuvisha pete, mwanaume lazima aobey kwa sababu yeye anakuwa anaomba. Umenielewa? If you ask someone to join in your life, lazima wewe uombe kwa upendo. Alafu sasa join, huyu ndo anakuwa ridhaa, anakuwa kwenye himaya ya mwingine. Sasa hivi baba yuko chini ya himaya ya huyu mama. Sawa? Lazima aombe. Akishampata basi atakuwa chini yake.
MC SCEO. All that you